Hatimaye mechi kati ya Yanga dhidi ya Biashara United imemalizika katika dimba la Mkapa baada ya wananchi Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Magoli ya Yanga yakifungwa na Fiston Kalala Mayele pamoja na Yannick Bangala. Haya hapa maneno ya mchambuzi Alikamwe baada ya mtanange huo kumalizika. Mchambuzi Alikamwe ameposti picha iliyoonyesha viduara kutokana na goli ambalo lilikataliwa la Fiston Kalala Mayele ambalo linesman alisema ni offside, kisha akaanza kwa kuandika, "Yes, kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mchezo wa mpira wa miguu, hii ni offside. Hata lile tukio la pili pia ni offside. Mayele alitaka kunufaika kwa kuwepo eneo la kuotea. Line 1 anastahili sana pongezi. Saido bado ni mjanja mjanja kwenye kupiga kona nje ya kiduara kidogo cha kona, waamuzi waongeze umakini kwake. Well done Yanga, kipindi cha kwanza walikuwa kwenye ubora mkubwa sana, kasi, uharaka na waamuzi ulikuwa perfect sana, wangeweza kufunga bao zaidi ya 2 kipindi kile. Asante kwa kocha wa Biashara Vivia Bahati, kutoka mchezo wa ligi dhidi ya KMC hadi leo dhidi ya Yanga kuna kuimarika sana kwenye mbinu kwa timu yake. Tunakumbushana mambo 10 huku kwenye Azam Sports Federation Cup ni kuanzia nusu fainali, akaweka viimoji vya 5 kisha kamaliza kwa kusema hongera wananchi kwa kutinga robo fainali. Hatimaye baada ya matokeo hayo Yanga anaelekea hatua ya robo fainali baada ya kuwatandika Biashara United bao 2-1. Licha ya kuwakosa takriban wachezaji 9, lakini Yanga bado inapepea. Yanga imemkosa mtu kama Chico Ushindi wa Kubanza pamoja na Abubakar Salum Shuaboy na wengine wengi, lakini bado Yanga wanaendelea kufanya vizuri na hatimaye wametinga katika hatua ya robo fainali ya Azam Sports Confederation Cup. Asante sana kwa kusalia Habari Kwanza. Endelea kuwa familia yetu kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani.